Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Habari za wakati mtazamaji wa Mkuti TV, mdau wa soka, mwanamichezo popote pale ulipo Tanzania. Jina langu ni Azam Sefu International Sound. Leo hii tulikuwa hapa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, ambapo tumeshuhudia mchezo kati ya Walimazabibu hawa Dodoma Jiji wakiwakaribisha JKT hapa, na tumeshuhudia mchezo umetamatika, Dodoma Jiji wakijipatia goli moja kwa mkwaju wa penalty. Mchezo baada ya kumalizika, kocha wa kikosi cha Dodoma Jiji anazungumza.
Kikubwa imeforce zaidi tuseme wachezaji kuumia. Tuna majeruhi kama wachezaji 9 hivi wa kikosi cha kwanza wako nje. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa wale wachezaji wamekuja wakati sahihi, wamepata vibali kwenye muda sahihi na bado wengine wawili hawajapata. Kwa hiyo wamekuja kwenye sehemu sahihi na wameingia kwenye game siku sahihi. Hata kama unacheza na timu mbovu vipi, sio lazima uende tu uataki. Kuna muda mnakaa mnawasoma, unaona, mnaweza mkaataki ovyo mkafanya kosa moja tu mkawapa advantage. Kwa hiyo tulijua jinsi gani JKT ni timu nzuri, wana mwalimu mzuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo sio timu ya kuja kukurupuka tu, lazima uwe na game plan nzuri ili uweze kupata matokeo. Kama ulivyoona mechi ilikuwa ngumu.
Sawa, baada ya hapa mnaelekea Mbeya kucheza na KenGold, lakini baada ya Mbeya mwalimu, mnaenda Kagera. Hii route ambayo iliyopo, hali ya uchovu maana kwa ratiba haiwezi kuwa kikwazo kwa wachezaji kuchoka na kushindwa kufanya vizuri.
Sisi hatuna sababu, ratiba ilishakuwepo na tuliisoma, na lazima tuende Mbeya, lazima tuende Kagera. Kwa hiyo haina haja kuizungumzia hapa, ni vitu tu vya kawaida. Kikubwa tusafiri salama, tufike salama na tucheze salama, hicho ndio kikubwa. Kwanza mimi nawashukuru sana tangu nimefika hapa, mashabiki wa Dodoma Jiji kwa kweli wananipa support kubwa na wanaisupport timu yao vizuri. Nilipata matatizo hapa katikati, nimepata msiba, wamenisupport vikubwa sana. Sio wao tu, niwashukuru wote Watanzania wote. Nilipopata matatizo ya mzee kuondoka, kwa kweli wamenisupport kwa kikubwa sana. Kwa hiyo nashukuru ndugu zangu wa Tanzania kwa mlivyo nisupport, sina cha kuwalipa, bali naomba tu Mwenyezi Mungu awaongezee pale ambapo pia nitoe shukrani zangu kwa hospitali ya St. Kizito pale Mikumi. Kwa kweli walimpambania sana mzee wangu, walimpambania kuanzia madokta, manesi, wahudumu wote wa St. Kizito. Nawashukuru sana na nawapa pongezi sana na muendelee na moyo huo huo.
Mtazamaji wa Mkuti TV, umetoka kumtazama na kumsikiliza kocha wa kikosi cha Dodoma Jiji Mecky Maxime kazungumza hapa kwa upande wake ni kwa jinsi gani alivyokuwa na furaha kutokana na matokeo ambayo ameyapata hapa dakika chache zilizopita katika uwanja wa Jamhuri. Sasa man of the match anazungumza.
How do you feel?
Yeah, I'm grateful. I'm very, very happy for my performance today. And as well, it's not only my effort, the team's effort as a whole. So I'm very, very happy for our performance today. I'm very, very happy, seriously. We have great supporters here. Seriously, I'm very, very happy for the immense support. So I urge them to keep it up too, as well as we keep doing our own here in the pitch of play. So I'm very happy.
Mtazamaji wa Mkuti TV, huyo ni man of the match ambaye kazungumza hapa baada ya mchezo kutamatika, ikiwa ni mchezo wa 72 raundi ya 9 ambayo imewakutanisha Walimazabibu hawa Dodoma Jiji pamoja na JKT katika uwanja huu wa Jamhuri Stadium siku hii ya leo. Hii ni Mkuti TV, jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Jina langu ni Azad Sefu International Sound, sauti ya kimataifa.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.